Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Tuone somo la leo linaelezea kwa habari ya kitu gani. Somo la leo ni utabiri juu ya patakatifu pa Bwana. Uthibitisho wa kwamba utabiri huu unahusiana na swala zima la patakatifu pa Bwana inapatikana katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ezekieli 21 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uelekeze uso wako kuelekea Yerusalemu, ukadondoze neno lako upande wa mahali patakatifu, ukatabiri juu ya nchi ya Israeli. Haya ni maneno ambayo nimeyapata kupitia kitabu hichi kitakatifu kama nilivyoongozwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya kudondoza maneno haya ya Mungu katika mahali patakatifu pale ambapo wengi wanakutana kwa ajili ya kuutafuta uso wa Bwana. Mstari wa 3. Uiambie nchi ya Israeli, Bwana asema hivi, niwaambie wale watu wanaomtafuta Mungu hivi, tazama mimi ni juu yako, nami nitautoa upanga wangu alani, nami nitamkatilia mbali nawe mtu mwenye haki na mtu mbaya. Kwa hiyo tunapata kuona jinsi gani Mungu anaposema atamkatilia mbali mtu mwenye haki na mtu aliye mbaya, kwamba hata katika patakatifu wapo ambao wenye haki, watumishi wa Mungu. Na hapa tunaona Mungu anaelekeza kwa habari ya kudondoza maneno haya kwamba atamkatilia mbali mtu mwenye haki na mtu mbaya. Mstari wa 4, Ezekieli 21 mstari wa 4. Basi kwa kuwa nitamkatilia mbali nawe mtu mwenye haki na mtu mbaya, upanga wangu utatoka alani mwake, uwe juu ya watu wote wenye mwili, toka kusini hata kaskazini. Tunaona upanga huu ambao Bwana ameufuta wa COVID-19, ameufuta kutokea kaskazini hata mpaka kusini. Huku tunaona mstari wa 5 akisema, na watu wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana nimeufuta upanga huu alani mwake, hautarudi tena. Hivyo kila mwenye mwili anapaswa atambue upanga huu umefutwa na Bwana na hata urudisha katika ala yake tena mpaka umetimiza kusudi lile ambalo Bwana amekusudia ukalitimize. Tuone uthibitisho mwingine wa hukumu ya kwamba umeanzia patakatifu. Tuone uthibitisho mwingine wa kwamba hukumu hii imeanzia patakatifu katika kile kitabu cha Petro wa kwanza 4:17. Petro wa kwanza, tuone uthibitisho wa hukumu nyingine kwa habari ya hukumu hii ndani ya patakatifu, pale ambapo watumishi wa Mungu, wachungaji, maskofu, manabii, mitume wanapokuwa wakisimama na kulitangaza neno la Bwana. Katika kile kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 17. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi ambao ni watumishi wa Mungu, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Hivyo utakuwa mbaya, kwa maana leo tunaona hata wale wanaojihesabia kuwa ni wenye haki ambao ni watakatifu wa Bwana, Mungu anaelezea ya kwamba ameufuta upanga wake juu ya wenye haki na juu ya wale wabaya. Na je, kama hukumu hii imeanzia katika nyumba ya Bwana, itakuwaje basi kwa ninyi ambao hamjampa Yesu maisha yenu mpaka sasa? Kwa nyinyi ambao hamjabadilisha mwenendo wa mnavyoenenda kulingana na hali halisi ya tabia ambazo hazimpendezi Mungu, utakuwa ni mbaya zaidi, kwa maana hukumu imeanzia hata makanisani. Na tukiona ni jinsi gani upanga huu aliyeuvuta halani mwake ukiwaangamiza na maskofu na mapadri na mitume na manabii na watu wengine wote ambao hawaenendi kulingana na Mungu anavyotaka katika maisha ya watakatifu. Tuendelee kuona hukumu iliyotolewa na Bwana na upanga huu uliofutwa.
alani mwake kwa kile kitabu cha Ezekieli 9:6. Tuone hukumu hii iliyotolewa sasa, baada ya kupata uthibitisho kwamba hukumu inaanzia patakatifu. Tuone hukumu iliyotolewa sasa ni ipi juu ya pale patakatifu katika nyumba ya Bwana. Inapatikana katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 9 na ule mstari wa 6. Unasema hivi: waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee walioko mbele ya nyumba. Tunaona upanga huu wa COVID-19 umeanzia mbele katika nyumba ya Bwana. Umeanzia pale patakatifu wanapokaa makuhani, wanapokaa watumishi wa Mungu, wakipewa maelekezo waueni, ila wasimkaribie mtu yeyote yule mwenye ile alama. Hapa mwingine ananiuliza alama hii ni nini? Matendo yako ambayo unayatenda ewe uliye Mkristo na ewe uliye mtumishi wa Mungu ni moja ya alama ambayo imewekwa katika maisha yako juu ya swala zima la utendaji kazi wa mapenzi ya Mungu. Hivyo utendaji kazi wako wa kuishi na kutenda sawasawa na Mungu alivyokusudia utende, hiyo ni moja ya alama ambayo Mungu amesema ya kwamba watu watiwe alama wale wanaougua na kulia na kuomboleza juu ya dhambi na maovu na machafu yanayoendelea juu ya dunia na juu ya nchi na katika maeneo mengine yote. Tunahitimisha kwa kuona sababu zilizopelekea mpaka Bwana kuachilia hukumu katika mahali patakatifu. Sababu zipi zimepelekea mpaka upanga huu wa Bwana ukutoka alani na akisema hata urejeza tena? Unapatikana katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Luka 12 na ule mstari wa 47. Tuone sababu iliyopelekea mpaka Mungu akafuta upanga wake alani katika patakatifu wanapokaa watumishi wa Mungu, makuhani wa Bwana. Unapatikana katika kile kitabu cha Luka 12 na ule mstari wa 47. Unasema hivi: na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Kuna watumishi wa Mungu wanajua mapenzi ya Mungu ni kushika amri zake na sheria zake na hukumu zake na kuzitenda, na kuacha uzinzi na uasherati na mambo yanayofanana na hayo, na kutetea haki ya wanyonge na kuwahudumia wale ambao wenye shida mbalimbali, hususani zaidi swala la yatima na wajane wanao pia hudhuria katika makanisa na madhehebu mbalimbali. Hivyo wewe kama mtumishi wa Mungu umejikuta unajua mapenzi yayo kwamba kuyatimiza kwako ni moja ya kumwakilisha Mungu aliyesema mimi ni baba wa yatima, mimi ni mume wa wajane. Hivyo wajane na yatima wamekuwa wengi kama mchanga wa baharini, kwa maana hakuna anayewatetea, hakuna anayewalisha, hakuna anayewavisha. Wakati ni jukumu lako wewe ambao unamwakilisha Mungu hapa duniani kama askofu, mtume, nabii na mwinjilisti kuhakikisha unatoa haki yote. Basi ndipo Bwana anasema mtumwa ule aliyejua mapenzi yake ya Bwana na asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, huyo atapigwa sana. Ndio maana upanga wa COVID-19 unaona ni jinsi gani unavyoendelea kupiga na kuangamiza. Basi kwa sababu hizo chache, ya kupasa nini kufanya? Kwa sababu hizi chache ambazo kwa siku ya leo tumezitoa, maana ziko sababu nyingi kadha wa kadha, lakini leo kwa sababu hizi chache ambazo Mungu ametaka nizitoe kwako ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kupasa ufanye nini juu ya haya tuliyoyazungumzia. Inapatikana katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 21:6 na ule mstari wa 7. Hapa tunaona anasema, ugua basi e mwanadamu kwa kuvunjika kwake viuno vyako, na kwa uchungu utaugua mbele ya macho yao. Hivyo mwanadamu unayesikia, na mimi kama mwanadamu napata habari ya kwamba kuna sababu ya kuugua kwa sababu ya kuvunjika kwake viuno vya watu wake, na uchungu utaugua mbele yao.
Na mimi mahali hapa naongea kwa uchungu na kuugua ndani ya moyo wangu, kwa sababu hata wale Mungu aliyekuwa akiwatazamia kusimamia kweli yote ya neno lake na kufanya mapenzi yake wamejikuta hawayafanyi na kujikuta upanga huu wa COVID-19 umeingia mpaka patakatifu. Tuendelee kuona katika hichi kitabu cha Ezekieli 21:8 ikituambia 21:7, na itakuwa kuambiapo mbona unaugua, basi ndipo utakaposema linakuja, nalo na kila moyo utayeyuka, na mikono yote italegea, itakuwa dhaifu, na kila roho itazimia. Tazama linakuja, nalo linatendeka, asema Bwana Mungu. Tazama lipo na linatenda kazi hivi sasa, na bado linaendelea kuja na kutenda kazi. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kupasa kujua kwamba hili jambo lipo na linatenda kazi, na tunaona watu walivyozimia mioyo yao na magoti yalivyolegea kama maji, na tazama linakuja nalo linatenda kazi hata hivi sasa. Asomaye na afahamu kwamba kile ambacho Bwana amekusudia nikujuze, nimekujuza ili ujue kikupasacho kuenenda. Amen.